Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Unapofikiri vibaya, maana yake ni kwamba kuamini kwako pia kunavurugika, na kwa maana hiyo kuamini kwako kunapokuwa kuko kubovu, basi maana yake ni kwamba utendaji wako pia utakuwa una shida. Na kama utendaji wako una shida, basi lazima matokeo utakayopata yasiwe yale ambayo ulikuwa unayatarajia. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na ukipata matokeo mazuri, basi of course maisha yako yatakuwa yanamletea Mungu utukufu, na wewe mwenyewe moyo wako utakuwa umejaa shukrani. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo rafiki, nataka tuanze somo fupi tu, somo jipya ambalo tutafanya kwa vipindi vichache sana, lakini ni somo ambalo lina kichwa kinachosema MKRISTO NA REHEMA YA MUNGU, ama Mkristo na rehema za Mungu. Na nataka tuzungumze jambo hili kwa sababu kumekuwa asilimia kubwa ya Wakristo haswa wanapokuwa wana edha mahitaji mbalimbali ama wanapoona kuwa mambo hayaendi vizuri, basi kumekuwa kuna dhana kwamba tunatakiwa tuende tukaombe rehema, na kwamba ukiomba rehema hiyo ukiipata baada ya kufunga, aidha umeomba siku 3, siku 7, siku 21, basi mambo yatabadilika. Sasa tunataka tuangalie kwamba neno linasema nini kuhusu hili jambo katika mtizamo wa Agano Jipya, katika mtizamo wa kazi ya Yesu Kristo ya msalaba, kwa maana katika mtizamo wa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Je, kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kulileta badiliko gani linapokuja kwenye swala zima la rehema? Na tukiangalia basi, ninaamini mwisho wa somo hili tutakuwa tumepata ufahamu sahihi na kujua kwamba wakati gani ni wa kupata rehema. Je, rehema ninayo ama sina? Je, wakati gani nahitaji kupata rehema, na rehema ni kwa ajili ya nini? Kwa hiyo kabla hatujaendelea, basi nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa jina Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, na tafadhali utakapoangalia video yoyote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Usisahau pia kubonyeza kengele. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya sauti, kwa maana ya audio, basi tuna podcast zetu, kwa maana ya tuko kwenye Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify, nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakaposikiliza message yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Na mwisho, kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi unaweza kwenda ukatuma ujumbe mfupi tu ukaungwa kwenye grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Hivyo kama ungependa kupata mafundisho hayo, basi kupitia kwenye Telegram na WhatsApp tuma ujumbe mfupi tu katika useme niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia na kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana, endelea, usichoke. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi umefanya maamuzi ya kuchangia ili kuweza kuhakikisha kwamba injili ya Kristo, kweli ya Kristo inasonga mbele kupitia vipindi vya Neema kwa njia ya redio. Kumbuka tu tunapokwenda kwenye redio inatupa wigo mpana wa kuweza kufikia watu wengi kwa wakati mmoja. Na kwa maana hiyo pia tunaweza kuwafikia watu ambao labda tusingeweza kuwafikia, ama kwa sababu ya jiografia, ama labda hawataki kufikiwa, ama labda hawajaruhusiwa kufikiwa. Kwa hiyo nasema asante sana. Baada ya kusema hayo Sasa nataka tuanze somo letu moja kwa moja. Kama nilivyosema katika utangulizi, somo linaitwa Mkristo na rehema, ama na rehema za Mungu. Na kwa maana hiyo nataka moja kwa moja twende kwenye Tito mlango ule wa 3, alafu tutaanza mstari ule wa 4 mpaka wa 7. Tito mlango wa 3 mstari wa 4 hadi wa 7. Anasema hivi. Of course kuna story alikuwa ameanza nayo kuanzia kule mstari wa kwanza na mstari wa 4 anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuangalie hapa, lakini kumbuka tunachokiangalia hapa na kufuatilia ni swala la rehema. Lakini ngoja nianze kusoma ule mstari wa kwanza, alafu tutakuja mpaka mstari ule wa 5. Tito 3:1 hadi 5. Anasema hivi: uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii, na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Kwa lugha nyepesi anasema kwamba wakumbushe watu wawe watii na wakubali kuongozwa na watu ambao wamewekwa katika nafasi za mamlaka ama kwa viongozi wao. Alafu 2 anasema wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema. Anasema wakionyesha upole wote kwa watu wote. Kwa hiyo ndio sifa ambayo anataka kwenye kanisa ambalo lilikuwa linasimamiwa ama amemtuma Tito kulisimamia. Okay. 3 anasema maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi. Sasa nataka usikie lugha yake anavyozungumza, anasema zamani tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda. Anasema tukichukiza na kuchukiana. Anasema lakini, kwa anasema pamoja na kwamba tulikuwa tunachukiana, pamoja na kwamba tulikuwa tumejaa husuda, unaweza kuongezea hapo na fitna, pamoja na kwamba tulikuwa tumejaa tamaa, pamoja na kwamba tulikuwa waasi, pamoja na kwamba tulikuwa hatuna akili, lakini mstari wa 4, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Na tunafahamu wema na upendo wa Mungu wetu ulifunuliwaje? Kwa kuja kwa Yesu Kristo. Anasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. 5, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ya kuzungumza hapa. Kijambo nataka kusema ni hili. Anasema sisi tumeokolewa sio kwa sababu ya matendo yetu ya haki. Tumeokolewa, angalia mstari wa 5, anasema si okay, anasema lakini mstari wa 4, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake. Kwa hiyo anasema tumeokolewa sio kwa sababu ya chochote kilicho chema ama kizuri ama kinachokubalika ambacho tulikifanya. Anasema tumeokolewa kwa sababu ya rehema ya Mungu. Tumeokolewa kwa sababu ya rehema ya Mungu. Sasa nitatoa sentensi hapa, alafu ndio tutaitumia nitaendelea nikifundisha sasa ili kufafanua kwenye hii sentensi ili iweze kukaa vizuri, alafu na baadaye tuweze kuona matumizi sahihi ya rehema ama ya neno rehema. Sasa sikiliza hii. Kama wewe umezaliwa mara ya pili, Anasema kuzaliwa kwako mara ya pili ni matokeo ya rehema ya Mungu, na haki uliyoipata umeipata kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa hiyo nataka tutilie mkazo kwenye mambo mawili, kwamba anasema wewe kuzaliwa mara ya pili ama wewe kuokoka ni kwa sababu ya rehema ya Mungu, na kwa sababu hiyo basi Mungu alikupa haki ya kuokoka, alikupa haki ya kuzaliwa mara ya pili kwa sababu ya neema yake. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa, rehema na neema, na siku zote rehema na neema vinatembea pamoja. Rehema na neema ni mapacha, huwezi watenganisha. Tuko sawa sawa? Sasa kama unafanya maombi yanayoitwa maombi ya rehema, na nadhani kama wewe umeokoka na umekuwa kwenye duru za Wakristo waliookoka, na umekuwa kwenye, haijalishi uko kwenye huduma ipi ama dhehebu lipi la Wakristo, basi utakuwa umesikia maombi ya rehema, kwamba ninapokuwa nina jambo limenitokea, labda ninatafuta kupona, nina magonjwa, maradhi yamenishambulia, alafu labda nafanya maombi siponi, ama naombewa na watu siponi, ama moja kwa moja basi naamua kumwomba Mungu rehema ili aweze kuniponya. Na hiyo inatoka wapi? Tunaona of course tukiangalia katika Injili tunaona pia watu walikuwa wakimfuata Bwana Yesu wanasema, mwana wa Daudi uturehemu ama unirehemu. Kwa hiyo rehema ina nafasi yake. Sasa kwa haya maombi ya rehema yanafanyika, kitu ambacho nataka tukiweke sawa, kama, na unisikilize vizuri, kama unafanya maombi ya rehema ili uhusiano wako uwe sawasawa mbele za Mungu, ili kusiwe na dosari yoyote katika uhusiano wako na Mungu, kama unatumia maombi ya rehema ili kupata uhusiano usiokuwa na dosari na Mungu, kwamba uhusiano usiokuwa na kasoro, kwa sababu unaamini kwamba nikiwa na uhusiano usiokuwa na dosari wala kasoro mbele za Mungu, basi nitaweza kupona, basi nitaweza kupata mahitaji yangu, basi nitaweza kusamehewa dhambi zangu, basi nitaweza kufanya. Kama wewe unafanya maombi ya namna hiyo, hayo maombi ni batili. Nazungumza kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili. Kimsingi unachotakiwa kama unafanya maombi, maana yake ni kwamba unasema wewe haujaokoka, wewe haujazaliwa mara ya pili, na kwa sababu hiyo unatakiwa uzaliwe mara ya pili. Kwa hiyo badala ya kupoteza muda wako ukifanya maombi ya rehema, unatakiwa utafute mtu ama wewe mwenyewe umkiri na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa lugha nyingine, kama wewe umezaliwa mara ya pili, umeokoka, alafu unafanya maombi ya rehema, kimsingi ni kwamba unasema wewe haujaokoka. Unasema kwamba wewe haujazaliwa mara ya pili. Na kwa maana kama haujaokoka, hujazaliwa mara ya pili, rehema haiwezi kukusaidia kitu mpaka pale utakapomkubali Yesu Kristo. Maana kumbuka, anasema tumeokolewa kwa sababu ya rehema ya Mungu. Kwa hiyo tuliokokaje? Tuliokoka baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kumbuka, kama vile ambavyo neema ya wokovu imetolewa kwa wanadamu wote, vivyo hivyo na rehema ya wokovu nayo imetolewa kwa watu wote. Lakini wanaofaidi hii rehema ni wale ambao wamechukua hatua sasa na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo kama unafanya maombi ya rehema ili uwe na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari, kama unatumia maombi ya rehema kurekebisha uhusiano wako na Mungu, maana yake ni kwamba wewe unatakiwa uzaliwe mara ya pili. Sasa sikiliza, sijasema kwamba kuna maeneo ambayo Biblia inatuonyesha kwamba tunahitaji rehema, tutaangalia huko mbele. Lakini hapa ninachozungumzia ni hicho, kwamba mtu anaona kwamba siwezi kujibiwa mpaka kwanza nimeomba msamaha wa dhambi zangu na Mungu amenirehemu. Bila Mungu kunirehemu siwezi kujibiwa. Kwa hiyo sasa ngoja nitafute rehema ya Mungu. Na hapa angalia alivyokuwa anasema kwenye mstari ule nitarudia tena mstari wa 4 na wa 5. Tito 3:4-5. Anasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Na anasema alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake. Kwa hiyo anasema alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyofanya sisi. Na matendo ya haki inaweza ikawa kwa sababu nimetoa sadaka nyingi, matendo ya haki inaweza ikawa ni kwa sababu nimefunga, matendo ya haki inaweza ikawa ni kwa sababu ninafanya maombi ya rehema ama nafanya aka maombi ya utakaso. Anasema sababu ya Mungu kukuokoa na hivyo hatimaye wewe kuzaliwa mara ya pili na kupata haki kupitia neema yake ni kwa sababu ya rehema yake kwako.
Tuko sawa sawa? Na kwa maana hiyo kusema natafuta rehema ili uhusiano wangu na Mungu uwe sawa sawa, ukae sawa sawa, then maana yake ni kwamba wewe huelewi ulichokipata baada ya kuzaliwa mara ya pili. Hujui una kitu gani baada ya kuzaliwa mara ya pili. Na bado umesahau kwamba wokovu wako ni matokeo ya rehema ya Mungu, na kwamba unageuka unadhania kwamba wokovu wako ni matokeo ya matendo yako ya haki, matendo yako mema, tabia yako njema. Na sio hivyo. Sasa usinielewe vibaya, kumbuka sisi kama Wakristo tunatakiwa kuwa na mwenendo mzuri. Biblia iko wazi kabisa. Si, ngoja nikusaidie kitu. Sitendi mema ili nipate haki mbele za Mungu. Ninatenda mema kwa sababu tayari mimi ni mwenye haki mbele za Mungu kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo. Tarudia tena. Sitendi mema ili nipate haki mbele za Mungu. Natenda mema kwa sababu tayari mimi nina haki mbele za Mungu kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo. Tairudia tena. Sitendi matendo mema ili niweze kupata haki mbele za Mungu, bali natenda matendo mema kwa sababu tayari mimi nina haki mbele za Mungu kwa sababu ya imani yangu iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo matendo yangu mema ni matunda ya uhusiano wangu na Mungu. Matendo mema hayanipi uhusiano na Mungu. Uhusiano na Mungu naupata kwa sababu ya imani iliyo kwa Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yangu. Tunaenda vizuri? Si, Wakristo wengi na watumishi wengi bado wana hii dhana potofu kwenye vichwa vyao, wana dhana ya mtizamo wa Agano la Kale, wanadhania kwamba matendo mema ndio yanayonipa uhusiano na Mungu. Si, matendo yako ya haki hayawezi kukupa wewe uhusiano na Mungu. Haki unaipata kama zawadi. Unaipata kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sasa ngoja tuzungumze mambo machache hapa kabla hatujaanza kuchambua. Twende taratibu. Kwa hiyo Mungu anasema nini kuhusu kutoa rehema? Uamuzi wa Mungu kutoa rehema ni wa kwake. Mimi sina mchango wala wewe hauna mchango. Okay. Ngoja nikuonyeshe kitu. Twende kwenye Warumi 9. Maana wengine wanadhania kwamba wakiomba sana kwamba sasa ndo Mungu ana. Okay, kuna story ambayo Paulo alikuwa anaizungumzia ya kuzaliwa kwa Yakobo pamoja na Esau, na kwamba Mungu alisema mambo kadhaa kuhusu Yakobo na Esau. Labda tuisome wote, tuanze Warumi 9, nitaanza mstari wa 10, alafu tutakwenda mpaka mstari wa 10 na ngapi? Wa 6 mpaka mstari wa 16. Warumi 9:10 hadi 16. Anasema wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu, kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, maana yake kwamba wakiwa tumboni, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo. Unaona swala la matendo linarudi tena. Si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, yani Rebeka aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kwa hiyo anasema Mungu alifanya maamuzi ya kumchagua Yakobo, kwamba anasema Esau atamtumikia Yakobo. Na hayo maamuzi Mungu aliyafanya wakati hao watoto wakiwa tumboni. Lakini sio hivyo tu, Mungu pia akaamua wakati hao watoto wawili wakiwa tumboni, akasema kwamba Esau nimemchukia, Yakobo nimempenda. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kwa hiyo ni Mungu ameamua. Hawa watoto hawajafanya jema wala baya, hawajafanya tendo zuri wala baya, wako tumboni. Na Mungu ameamua kwamba Yakobo nampenda, Esau namchukia. Naona jinsi ambavyo unasisimka, anasema sasa huyu Mungu ana magani? Nataka nikuonyeshe kazi ya rehema. 14. Anasema Paulo, tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Anajibu anasema hasha. Anasema maana anamwambia Musa, nitamrehemu yeye ni mrehemuye, nitamhurumia yeye ni mhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, sio uwezo wa yule atakaye, Yule anayetaka, maana unataka rehema, sio kwako, haitegemeani na wewe, wala wa yule apigaye mbio, wala wa yule ambaye anafanya juhudi kutafuta hiyo rehema, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Kwa hiyo anasema mwisho wa siku hiyo rehema inategemeana na Mungu anayetoa. Na Mungu amesema nitamrehemu yeye nataka kumrehemu, na nitamhurumia yeye nataka kumhurumia. Kwa hiyo mimi na wewe hatuna mchango. Kumbuka tunazungumzia hapa swala la uhusiano na Mungu. Kumbuka anasema Yakobo nimempenda, Esau nimemchukia, na hawa watoto wako tumboni. Na anasema hilo limekuwa hivyo maana yake ni kwa sababu ya kusudi la Mungu la kuchagua. Ili kusudi la Mungu la kuchagua lisimame na achague sawasawa na vile ambavyo amekusudia mwenyewe, basi rehema inaingia kazini. Kwa hiyo tunachosema ni nini? Tunachotaka kusema ni kitu hichi, kwamba mtu aliyezaliwa mara ya pili, mtu ambaye ameokoka, anatakiwa ajue kwamba ameokoka kwa sababu tayari amepata rehema. Na kwa maana hiyo, kama utakuwa unaomba rehema, unafanya maombi ya rehema ili upate rehema kwa ajili ya kupata kitu fulani, ama uhusiano wako uwe safi sasa ili uweze kupata kitu fulani, na wewe umezaliwa mara ya pili, maana yake moja, haujitambui kuwa umepata rehema, lakini pia mbili, wewe sasa inawezekana basi hujui kuwa umeokoka ama umezaliwa mara ya pili. Na kwa sababu hiyo, badala ya kung'ang'ana na maombi yako ya rehema, unatakiwa umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe uko katika kutokuamini. Sasa ngoja niseme na kitu kingine kimoja. Najua mwanzo unaona kama ni ngumu vile ninachokieleza, lakini ukikielewa kitakusaidia mno. Kwa sababu hamna kitu kilicho muhimu kama rehema. Sijaelezea bado rehema ni nini. Tulikuwa tunaangalia tu utangulizi. Tukiwa hapo hapo kwenye rehema, kuna watu wengine katika kuomba hii rehema. Kumbuka tumeona kwamba anasema rehema inapatikana, haitegemeani na huyu anayetaka rehema, wala haitegemeani na huyu anayefanya juhudi kutafuta hiyo rehema, lakini rehema inapatikana kwa kutegemeana na huyo ambaye anarehemu, yaani Mungu. Na Mungu ameamua kwa utashi wake mwenyewe na kwa mapenzi yake mwenyewe msingi wa kutoa rehema yake kwa wanadamu katika Agano Jipya baada ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba msingi wa kutoa hiyo rehema ni Yesu Kristo, sio kitu kingine chochote, sio tabia yako, sio mwenendo wako, sio kufunga kwako, sio kukesha kwako. Sasa ina maana hatufungi? Tunafunga. Ina maana hatukeshi? Tunakesha. Ina maana hatuombi? Tunaomba. Ina maana hatufanyi matendo mema? Tunafanya. Lakini matendo mema yamezaliwa kutokana na rehema ambayo tayari tunayo. You see, unapokwenda mbele za Mungu kama umezaliwa mara ya pili, in fact hata kama hujazaliwa mara ya pili, wewe tayari una rehema ya Mungu. Mungu amekupa rehema. Kwa hiyo ni swala la wewe kupokea, sio swala la kuomba. Sasa Wakristo wengi wamejaa kutokuamini. Unakwenda kwenye maeneo ya maombi, alafu unamsikia Mkristo analia wiki nzima anamuomba Mungu rehema. Na kuuliza swali, wewe unaomba Mungu rehema wiki nzima? Ngoja nikuulize swali. Ingekuwa mtoto wako ndo amekukosea, alafu akaja akakuomba rehema, kama ambao tutaangalia kipindi kijao maana ya rehema ni nini, akaja akakuomba rehema, hebu niambie, ingekuchukua wewe wiki ngapi ama siku ngapi mpaka aombe kwa kiasi gani ndo ukubali kumpa hiyo rehema? Je, huyo mwanao anahitaji kufunga siku ngapi, kukaa na njaa siku ngapi ili wewe uweze kumpa hiyo rehema? Unasema nitampa rehema hapo hapo, nitamsamea hapo hapo. Then Biblia inasema, Bwana Yesu anasema, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? Ikiwa wewe uliye muovu una uwezo wa kumsamehe mwanao hapo hapo, ukampatia rehema hapo hapo alipoomba, kwa nini leo hii unataka kuona kwamba unabidi ufunge siku 3, siku 7, siku 21 ukimwomba Mungu rehema? Kwamba unataka kuniambia kwamba Mungu ni mbaya, ni mbovu, ni mwovu, kwamba wewe ni mzuri mno kuliko huyu Mungu? Jibu unafahamu si kweli. Kwa hiyo hiyo dhana ya wewe kukaa siku 3 nzima, siku 7 nzima unaomba rehema mbele za Mungu, umeitoa wapi? Nitakwambia mahali ulipoitoa. Adui amekuchomekea hiyo diski ili umuone Mungu ambaye ni baba yako kuwa ni mgumu, kwamba ni mkorofi, kwamba ni mchoyo, hajali. Na Mungu tunayemzungumza anajali, ndio maana alitupa Yesu Kristo, na wale wote waliompokea Yesu Kristo leo hii wamekuwa wana. Kwa hiyo kama na wewe unanisikiliza na ungependa kupata rehema hii ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu, fanya maombi yafuatayo katika vilindi vya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.